Hili gari linaloonekana hapa ni gari maalum kabisa ambalo limeandaliwa na Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro kwa mahususi kwa malengo kama matatu. Lengo la kwanza ni kuendelea kutangaza vivutio vyote vilivyoko ndani ya eneo la Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro pamoja na shughuli zake za uhifadhi. Nini tunachofanya kimtandao? Sasa hivi tumehama. Tulikuwa na utangazaji au kutoa maelezo haya kupitia wanaita brochures kama hivi, na nyinyi mnaenda kuandika kwenye magazeti. Sasa hivi tunakuwa live kupitia hii gari. Kwa hiyo tunapoiona hii gari ina vifaa ambavyo inaweza ikarusha chochote kile moja kwa moja kuwafikia watu wote dunia nzima kupitia YouTube na Facebook, ambazo ndio wanaita social platforms maarufu zinazotazamwa na watu wengi. Kwa sasa hivi ukitusearch kwenye YouTube utaona tunarusha vivutio vya Ngorongoro live, kama ni wanyamapori, kama ni tourist experience, kama ni shughuli za rangers wanapofanya kazi zile, shughuli za kijamii. Kwa nini tunafanya hivi? Moja, katika nyakati hizi za corona watu kutembelea haya maeneo kumepungua sana. Sasa tunahitaji kuwafikia kule waliko. Tunawafikiaje? Tunawafikia live kupitia vitendea kazi kama hivi. Hilo ni la kwanza. Pili, ndani ya nchi tumekuwa na ziara mbalimbali kupitia vyuo, kupitia wanafunzi. Kwa kutumia gari hili na teknolojia hii ya kisasa ambayo iko hapa, tumeweza kuwafikia sasa kwa ujumla takriban watu milioni 3 ambao ni wengi sana katika kutufuatilia. Tunaamini watajitokeza makampuni ya kiutalii, makampuni ya mahoteli ambayo yatapenda kutangaza bidhaa zao kupitia namna hii mpya ambayo sisi tutapata fedha, na haya ni mapato kwa nchi. Mbili, tunawaweka wale wageni wetu waliotaka kuja kila wakati kwenye kumbukumbu za Ngorongoro. Kwa Kiingereza wanasema you keep reminding them kuhusiana na hii huduma. Mara utalii wa kuzunguka sasa, kutembelea kutakapofunguka kwa ukubwa wake, tumeona kwenye comments watakuja wengi sana ndani ya Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro. Ni mapato ndani ya Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro pamoja na Tanzania kwa ujumla.